WanawakeLive.
Ama kwa hakika kazi ni nzito, kazi ni kubwa sana ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Korogwe Engineer Robert Gabriel ameifanya na anaendelea kuifanya. Niseme ni mfano wa kuigwa, niseme ni mtu ambaye kweli kabisa viongozi wengine inabidi twende pale tukajifunze ile kasi yake na namna ambavyo amejipanga katika kuhakikisha anakuza sio tu wilaya ya Korogwe lakini iwe ni Tanzania nzima. Mi nafikiri kwamba ni wakati wa kuangalia wenzetu ambao wanafanya vizuri, basi tuige mazuri kutoka kwao. Engineer Robert, hongera sana kwa hilo. Big up sana, na sisi kama Wanawake Live tutaendelea kutoa ushirikiano kuionyesha jamii kazi nzito kubwa ambayo unaifanya. Na bila shaka Mheshimiwa Rais amewahi kusema ya kwamba katika viongozi ambao amewateua kwenye ngazi ya mikoa na wilaya, basi Engineer Robert ni miongoni mwa kiongozi ambaye anapaswa kuigwa, na sisi tunaungana naye, tunakupongeza kwa hilo. Basi tugeukie mkoani Kilimanjaro ambapo tunakutana na mwanaharakati mahiri kabisa na mkongwe Mama Minde, ambaye yeye ameshughulika sana na masuala ya kuwainua wanawake, kuwasaidia katika masuala ya kisheria na kuwainua katika masuala ya kiuchumi. Ni yepi ambayo anatueleza kwa undani kuhusiana na utu wa mwanamke, haki za wanawake na maendeleo ya wanawake kwa ujumla? Karibu.
Kwa jina naitwa Elizabeth Minde, ni mwanasheria as of background, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linaitwa KWIECO kwa kifupi. Shirika hilo ni shirika ambalo linajihusisha na haki za binadamu na jinsia. Kwa hiyo masuala ya kuelimisha jamii kuhusu haki na haki za binadamu ni kazi yetu. Tunatoa ushauri wa kisheria kwa makundi ndani ya jamii, watu wasiojiweza kulipa gharama za wakili. Kwa kiasi kidogo tunasaidia akina mama na watoto hasa wenye matatizo ya kisheria mahakamani. Kwa maana hiyo tunatoa uwakilishi mahakamani, na kwa sababu hiyo kazi yetu kubwa ni kuona kwa kiasi gani mila inaathiri haki kama ambavyo sheria inatuambia. Na pale ambapo tunaona kuna mapungufu, basi tunachukua jukumu la kushirikiana na mashirika mengine katika kuhimiza mabadiliko. Tunayo program pia ya uwezeshaji kwa akina mama wa makundi ya pembezoni, kwa maana ya kwamba tulijikuta tuna changamoto kubwa kwa sababu wamama tunaowasaidia mahakamani kwa mfano wanashindwa kuendesha kesi zao kwa sababu ya umaskini. Hana fedha ya kufuatilia kesi, hana uelewa wa mahakama inafanyaje kazi, basi anajionea hajala, watoto hawajala, anaona bora akafanye kibarua, kazi ya kibarua, atapata hela watoto wale kulikoni kuja mahakamani. Na mahakama unavyoijua mara nyingi kesi saa ingine zinaahirishwa, haelewi nini. Yaani kwa kweli ni changamoto kubwa. Na sisi tukaingia ndani zaidi katika swala hilo kwa sababu linaathiri kimsingi haki zote za binadamu na haki za kawaida. Kwa hiyo kuliangalia suala la uwezeshaji kwetu sisi ni hatua ya kumjenga mama awe na uwezo wa kusimamia haki yake na kujitambua yeye ni binadamu. Na kule ambako tumefanya kazi hiyo tumeona matokeo mazuri makubwa. Wamama anakuwa kweli imara, anajisikia yuko ana amani nyumbani kwake, watoto wanakula, Lakini hata maendeleo pale nyumbani na nini. Kwa hiyo tunajua, tumechukua somo kubwa sana kwenye programu hizo kwamba kumjengea uwezo wa kumiliki mali na kuweza kufanya shughuli ni jambo linamuweka mwanamke nafasi nyingine, kwa sababu wengi ambao ni wahanga wa ukatili unatokana na umaskini. Umaskini umechangia kwa kiasi kikubwa sana katika kudidimiza utu wa mwanamke.
WanawakeLive.